Kwa haraka haraka, ndugu waheshimiwa waalikwa, tunaingia athiri ya nne, itasomwa na shekhe wa taifa Iswat Tunu Kiembe, Kigoma. Naam.
Ayuha almuslimuna kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina wa sayyidina maulana Nur Mustafa Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala
sallallahu ala
walamma tama min hamlihi shahrani ala mashhuri al-aqwali al-marwiya.
Sallallahu ala
tufiya bil madinati al-munawwarati al-abuhu Abdullah.
Allahumma salli wa sallim ala
wa kana kad jitaza bi akhwalihi bani yadihi min at-ta'ifati an-najariya.
Sallallahu ala
wa ma kasafihim shahran sakima yuhanuna sukumahu wa shakwa.
Allahumma salli wa sallim ala
Walamma tama min hamlihi ala raji 9 ashhur al-qamariya.
Sallallahu ala
Wa anna lizamani ayanjaliya anhu sada.
Allahumma salli wa sallim.
Hadara ummahu lailata maulidihi Asiya Asiyatu wa Maryam fi niswati min alhadarat alqudusiyya.
Sallallahu ala
Wa akhadha almahadu fawaladat Mtume sallallahu alayhi wasallam nura yatala alahu sana.
Ya Rasuli salam alayka, ya Habibi salam alayka, salawatullah alayka.
Ya Nabi salamu alayka, ya Rasuli salamu
alayka, ya Habibi salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, ya Rasuli salam alayka, ya Habibi salam alayka, salawatullah alayka.
Ya Nabi salamu
alayka, ya Rasuli salam alayka, ya Habibi salam alayka, salawatullah alayka. Ulama wametukuwa mahala vyemani, oh adabu oh ya Nabi salam alayka, ya Rasuli
salam alayka, ya Habibu salamu alayka,
alayka,
ya Rasuli
salam alayka, ya Habibi salam alayka, salawatullah alayka. Ewe mwema oh utu madhambi yetu adhimu.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullahi alaika. Ewe mwema, oh, utu madhambi tu, salawatullahi alaika ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullahi alaika ya Nabi. Salawatullahi alaika ya Nabi, ya Rasuli, oh ya Habibi, oh salawat, ewe mwema fika utu Bwana madhambi dhima salawatullahi alaika, ewe wema ka utu madhambi salawatullahi alaika ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullahi alaika.
وتوالت بشرى الحواتف أن قد ولد المصطفى وحق الحناء.
Allahumma salli wa sallim.
هذا قد استحسن القيامة عند ذكر المولده الشريف أئمة ذو رواية الوراوية
sallallahu ala
fatuba thumma tuba thumma tuba liman kana ta'dhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marma linukishe
linukishe vyema Ilahi Mola Raufu kaburi la Bwana lizidishie harufu kila kinukiacho
Raufu harufu uzuri na utukufu ni hizo rehema na salama kwa Allah na salamu
Nabii Sulemani aliomba hekima kwa Mola wake. Hata kwenyu nyinyi hiyo elimu yenu iwe ya hekima, ili kesho muwe viongozi bora. Baada ya kushukuru Mola wetu Jalali na kuzitaka rehema ziende kwa tumwa Rasuli na watu wa nyumbani kwake pia na maswahabaze. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Ndiye pekee Mtume halosifika ndiye huyo Muhammadi Leo someni vifungo katika Bibiliani.
sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadi ana fungo, nyote nisikilizeni. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Ndiye pekee Muhammadi, nuru kuu duniani. Sifa hadhi na idadi herope hafirikani. Mfate utafaidi ahera na duniani. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Siku alozawa Mtume Maka, mji ulitikisika. Watu walijiuliza ni kipi kimetokea. Vitanda na masanamu vyote viliporomoka. Makafiri walilia ujio wake nabia, kwa kuwa amezaliwa kiongozi mtabiriwa. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Wamezalilishwa sana wenye kuabudu sanamu, wamekasirishwa sana na ujio wa nabia, hadi wao kuamuru heti yao wawe nabia. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Mtume wetu Muhammad likitajwa jina lake moyo wangu watulia, muombezi wa viumbe iyo siku ya Kiyama.
sallallahu alaihi wasallam,
Isilamu furaheni, tumsifu Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Sisi leo furahani, wengine wakerwa sana kumwazimisha nabia, watu wasema ni bida. Hizo ni kauli gani? Halahani we shetani. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Sala nyingi na salamu zimuende Mtume, halikuja na uwaki humu katika dunia. Katufunza mambo mema na kukataza mabaya. Hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Mashe wangu samani na swali ya kuuliza, kwenye zangu pita pita nilikuta wakiswalia. Jambo hili kwetu si maamuma, kwenu mashe na waulizia. Humo ndani ya masafu aya gani ya ruhusu kumswalia maiti viato tukivalia? Kwa heshima na tahadhima mashehe mniambie, hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Waza, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa min ajili ya kumkaribisha fakihi mkuu ili atupe wasia kidogo na kutuadabisha, mashallah. Naam, naibu, tunaokaribu mashallah.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjadana fi hadha alalam, thumma salatu wa salamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa Kwanza kabisa sina budi kuwashukuru wale wote walioandaa hadhara hii na wakafanya juhudi na vyombo vya dola vilivyosimamia kuweza kukamilisha hadhara hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mimi kwa kifupi naona tumefurahi wote tuliopo hapa, ama sivyo ndugu zangu? Na wale walikuwa wameziwia tusifanye hivi, na maana walikuwa na sisi tuna haki tufurahi kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wamekwisha sema huko nyuma, Mwenyezi Mungu ametuambia, amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwetu na kisha tufurahi kwa ajili ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumefurahi sana. La pili, nawashukuru sana akina mama wa Madrasa Nisai, wametuimbia kaswida nzuri sana. Pia akina mama kutoka Nyanza lake wametuimbia kaswida nzuri. Akina mama kutoka Tanzania wametuimbia kaswida nzuri. Mashallah, na vijana kutoka madrasa ya Baraka, wote hao Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri. Na la mwisho ambao nimeliona katika hadhara hii tofauti na hadhara zilizotangulia katika mahala hapa ni utunzwaji. Kwa kweli watu wamefurahi kwa ajili ya mtume na wametunza kupindukia. Na haya yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yupo sahaba alimuona mtume akipita, akamsimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumwimbia mtume kwa kumsifu. Alipokuwa akimsifu mtume akafurahi. Alipofurahi cha kumtunza akawa hana kwa ajili ya kule kumsifu. Basi mtume alichukua kilemba chake cha begani, kama hivi vilemba amevaa mashehe wangu begani, akamtunza yule sahaba. Kilemba kile kwa lugha ya Arabu, hiki kilemba kinachovaliwa begani kinaitwa barda. Lakini kilemba kile kilikuwa ni kidogo, na watu wa fani za lugha, kitu kikiwa kidogo kinaingia katika isim tasghiri ambayo kinawekwa yeye katikati. Kilemba kile baada ya kuita barda kikawa buraida kwa yau tasghiri, maana yake ni kilemba kidogo. Alipomrushia kile kilemba, maswahaba wakasema ulioje kwa mtu yule aliyepewa kilemba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia siku ile sahaba huyu jina lake lilipotea, Buraida, kwa ajili ya kule kupewa kilemba. Kilemba hicho alipewa kwa ajili ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo wakifanya juu, yule sahaba anaitwa jina la Buraida kwa ajili ya kumsifu nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tukimsifu hapa, tukitunzana, hata kwisha sifiwa na akatunza. Swala la Nabii. Na pia nafanya bidaa kwa ajili ya kumtukuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata nimejaribu kupita pita sana huko, kutumia wanasema hakuna sema maulidi wala hadithi, hakuna mtume aliposema soma maulidi. Sasa hii maulidi mnaisomaje? Ni bidaa. Sasa wanashindwa kuelewa. Sisi wa binadamu tutahukumiwa kwa matendo yetu na yetu, si kwa majina. Sasa wao wanachoharamisha ni jina neno maulidi, lakini muulize, haya tunafanya tendo lipi jipya ambalo kuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ni kusifiwa, Mtume amesifiwa mbele yake na ye mwenyewe akajisifu. Sisi tukimsifu hatujaleta kitu kipya. Tunakusanyika pamoja. Mtume hakukusanya watu. Mtume alikusanya watu. Dawa isingeenea kama kukusanya watu. Hakuwa anaweka dawa chumbani, alikuwa anatoa hadhara. Na sisi leo ndio tunakusanyika hapa, tunapeana dawa. Kwa hiyo hakuna kitu kipya. Wao mnakula wali. Alikwambia kwamba kula wali. Wali si haramu. Tena kumkaribisha mgeni ukampa na chakula.
Unakuwa umefanya ajira kubwa sana. Na Qur'an imetueleza, ambayo sitaki kurejea katika aya, kupeana enzi kwa watu tunayofanya hapa kuna sheria. Wao wanachoharamia ni neno maulidi. Sasa kwa neno hakiwezi kuwa haramu. Hata hilo neno maulidi tukija katika Qur'ani, bado Mwenyezi Mungu amelitaja ndani ya Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hapo tukisema tuchambue neno maulidi lipo, kwa sababu mtume alikujaje? Alikuja kwa kuzaliwa. Na kuzaliwa ni nini katika lugha ya Kiarabu? Al-maulud. Sasa hakuna jipya. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunakifanya kwa sheria, na Waislamu tunatakiwa tusiwe na mashaka. Pia tija na faida zinapatikana katika maulid. Leo hii Waislamu tunakutana wa kutoka sehemu mbalimbali. Tulikuwa hatujuani, tunajuana, tunakuwa wapenzi, tunapendana, tunafahamiana, tunazungumza mambo yetu ya dini, na hii ndivyo tunavyotaka. Waislamu tuwe kitu kimoja na wala sio kutengana. Tuwe ndugu, na tunakuwa hapa tunakutana kama ndugu. Tunakuja sisi kutoka Tanzania hapa, hatuna chakula, hatuna pa, tuko kwa ndugu zetu, tunakula, tunashiba, tunalala, hatuna shaka. Huu ndio Uislamu. Giza. Swala moja ambalo tutaulizwa siku kaburini, kuna swali linaulizwa ma ikhwanuka katika kaburi. Baada ya kuulizwa Mungu, mtume na nini, unaulizwa ma ikhwanuka, ni ndugu zako. Unajibuje? Almuslimuna walmuslimat kulluhum ikhwani, Waislamu wanawake wanaume ndio ndugu zangu. Hasa kama sisi Waislamu tunapigana vita sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, hili swali utalijibu vipi katika kaburi lako? Kwa hiyo Uislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja katika Uislamu. Na Uislamu undugu uwe undugu wa kweli, sio undugu wa kinafiki. Undugu kama tulionao ndio undugu unaotakiwa, na wala hauna mipaka kwamba huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi. Uislamu wote dunia nzima ni kitu kimoja, ni umma mmoja. Kwa hiyo Uislamu tunachotakiwa tushikane, tuwe kitu kimoja. Kama zangu waliotangulia, leo hii Waislamu tunao maadui ambao wanaopiga vita Uislamu, halafu sisi Waislamu tunawapa nafasi. Tunapokuwa tunagombana sisi tunawapa nafasi ya kupita, kiasi ambacho Uislamu hakutuagiza hivyo. Kwa hiyo tunachotakiwa Waislamu tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja.
Farikiana makundi 73 Mtume. Alama alama Mtume. Makundi twayaona leo. Anaswari kaingia leo. Mashia twaona Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia kwa siku ya leo kuweza kuhudhuria katika Maulidi Nabii Muhammad ambao imefanyika mtaa wa barabara 18 chini ya, wanasema chini ya mti, lakini sio chini ya mti, chini ya maturubali ambayo mazuri sana ya kimataifa. Hata mvua ikipiga wala hujui kama unapigwa na mvua. Maulidi ambayo ni nzuri kabisa, imependeza, watu wametulia. Saa 11 sasa imeingia, karibia swala itoke, lakini watu bado wametulia kama ndo maulidi naanza. Pia nashukuru tulipata mwaliko kutoka kwa mufti wetu wa taasisi hii ya Shafii Istikama Bujumbura tokea mwezi wa 11. Alifanya kazi kubwa sana kwa itangaza hii maulidi sana, sababu ni maulidi ambayo kwanza ni Afrika Mashariki, ambao kwa kweli kila mwaka watu wanahudhuria hapa, na nikamwandikia kamishna wetu wa migration kwamba na mwaliko kuelekea kwa mufti wa Ahli Sunna wa Jamaa Shafii Bujumbura, na tukapata kibali kuweza kuja karibia watu 30 na kidogo. Kashukuru sana kwa tumefanya maulidi, na maana tungerudi alafu tukauliza bwana mmefanya maulidi? Tumezuiliwa.
Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nashukuru kwanza waziri ambaye ametupatia nafasi kuweza kushiriki pamoja na kufanya maulidi kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri pamoja na wale ambao walishirikiana nao pamoja. Pia vile natoa shukrani kwa kadhi wa Arusha, Tanzania. Ni mara ya kwanza sasa mimi kukutana naye hapa katika Maulidi Nabii Muhammad. Nilipomwona nikafurahi sana, lakini tulimpita sehemu za Rumonge huko, kwa sababu shehe akipita mashehe hapa tupigie simu, tukampigia simu hatukumpata, sisi tukapitiliza moja kwa moja. Lakini nikakuta tena hapa nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo naomba Allah azidishe haya. Na nikatanguliza katika dua kwamba wale ambao walitufanyia haya Mungu abadilishe nia zao, waje kuwa watu wazuri ili tutetee Maulidi Nabii Muhammad, kwa sababu sisi wote ni watu ahali twarika ambao tunaendesha Maulidi Nabii Muhammad. Sasa na Mwenyezi Mungu ajalie tumekuja salama katika nchi ya Burundi na tuondoke salama, tufike nyumbani kwetu kwa salama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Tufanye ikhlas tatu ili tuondoke sisi wote, twende kwenda Kongo, kwenda Tanzania, kwenda wapi, twende kwa salama. Alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu, baraka za surati Ikhlas, sisi wote tukuja katika Maulidi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujalie turudie majumbani kwetu kwa salama na amani, na tukute miji yetu yote iko salama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sina tena mengi zaidi ya kuzungumza zaidi, mashehe wamezungumza vya kutosha, na pia nani shehe wa Arusha naona ndio kumalizia kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie haya tuyashike, na ni moja ya silaha zetu. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sote Mola Karima.
Na mwenyekiti wa taasisi ya CC nchini Burundi Sheikh Fadil kwa min ajili ya kutoa neno la shukurani.
Rasulina wa ustadhina wa muallimina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi wa nahaja fi manhajihi wa salaka fi masalikihi alkarimati ila qiyami saa wa ba'du. Shukurani kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma zizidi kumiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo mheshimiwa faqihi mkuu wa Tanzania katika taasisi yetu tukufu ya ISWAT, na mheshimiwa naibu faqihi pale, na mheshimiwa kadhi wa Arusha, waheshimiwa mashehe wa mikoa, mheshimiwa Darweshi, mheshimiwa shekhe wetu wa Beni, mheshimiwa Dr. Sudi pale na mheshimiwa dokta mwingine, mashaallah, nyote tunatambua uwepo wenu. Itifaki imezingatiwa na mzee wangu pale, mzee Bahar ametulia nyuma pale, alhamdulillah. Tunashukuru sana kwa kweli kwa maulidi tukufu ambayo imekuwa imeleta shida fulani, lakini kwa sharafu na taadhima ya huyu kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu tumeweza kupata utulivu na amani.
Na hii ni ahadi ya Mtume aliyoiweka likulli man salla alayhi, kila yoyote atakayemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwambia Ubayy ibn Ka'b, akamwambia idhan tukfa hammuk, idhan tukfa hammak, ikaja kwa mafaulun bihi kwa sababu tukfa inarudi kwa yeye mwenyewe ambaye ni Ubayy ibn Ka'b au Ubayy ibn Ka'b. Ikiwa utadumu kwa kumsalia Mtume, basi Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo yako yote. Kwa hiyo hii ni neema kubwa ambayo tulikuwa nayo siku hii ya leo, juhudi zilizotumika kwa ajili ya kuliziwia hili. Kwa kweli tunatoa shukurani kwa kila Muislamu aliyesimama baada ya kusikia hizi vurugu zinataka kujitokeza, akazungumza, aidha akatumia juhudi yoyote iliyotumika. Mwenyezi Mungu amlipe baraka za maulidi hii. Mwenyezi Mungu amkutanishe na Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam hiyo siku ya Kiyama. Hii ni taadhima ya kipekee, na Mungu alitaka kuwaonesha ndugu zetu ya kwamba hili si jambo la kuchezewa, hili ni jambo la kutetewa, wala si la kuziwilika, kwa sababu hata viongozi wa taasisi hii ya Kosibu waliyetangulia, hapana hawa sasa, walijitahidi kuweza kuwa wanaiziwia maulidi kwa miaka mingi hii tunaifanya ya East African Community, lakini hawakuwahi kufanikisha hata siku hii, hata siku moja. Tunashangaa kwa nini na hawa wapya ambao wamekuja kuchukua nafasi ya utawala wanachukua ile ile sunnatun sayyi'a wanaiendeleza mpaka leo. Ni matatizo makubwa sana. Mitihani tulionayo sisi wenyewe tunaitambua, lakini kwa nini jambo kama hili la kheri, la manufaa, la neema, dunia imjue huyu mtume wetu Muhammad, alafu mtu unafanya juhudi ya kutaka kuliziwia hili? Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ni washukuru sana wakina mama, juhudi kubwa mlizozifanya kwa kuandalia wageni wetu watukufu. Mashallah, Mungu akulipeni kila la kheri, na waliyetutungia kasida za kheri, mashallah. Maana tumetifuliwa hapa, mashekhe wamenyanyuka kwa furaha. Hii ndio inaitwa nini? Almaulidu, idhaharul farahi biwujudi sayyidil mursalin, bimaana watu kudhihirisha furaha kwa kupatikana huyu kiongozi wa viumbe wote, wa manabii wote kwa ujumla. Hii ndiyo nini? Ndiyo maulidi, kama alivyoitafasiri Imamu Suyuti katika kuitafasiri nini almaulidu katika kitabu chake ambacho kinasema Husnul Maqasidi ala amali almaulidi, makusudio mazuri katika kitendo cha kutengeneza nini swala hili la maulidi, kudhihirisha furaha kwa kupatikana huyu mtume. Kuna watu walichukia kwa kupatikana kwake. Leo watu wamekusanyika, hawa wote wameshindwa kulala, lengo lao wanakuja kusikia huyu mtume atazungumzwaje, wanani waliyekuja kumsifu huyu mtume, nikakutane na ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya huyu mtume. Ili jambo nadhani litakosa kheri na jazaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tizama watu waliotoka nchi sehemu mbalimbali, leo tumekutanika kwa ajili ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mlipe kila la kheri shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Simiyu, Shekhe Mvano, ametuimbia kasida yake nzuri, udugu wetu wapendeza, iga kama utaweza. Mashaallah, kasida nzuri sana, huwa naipenda, huwa sipendi akipanda hapa ashuke hajaimba, kwa sababu inadhihirisha umoja wetu, mshikamano wetu, jambo lizuri. Waislamu wote tunatakiwa tuwe na hii sura. Hii sura ndio iwe ya Waislamu. Lakini leo duniani Waislamu tumekuwa kama maadui, tumekosa mwelekeo kwa sababu ya ikhtilafu. Tena ikhtilafu zenyewe ni ikhtilafu tanawu'i, sio hata ikhtilafu tadadi. Katika ikhtilafu tadadi ni baadhi na wachache katika Uislamu wameingia katika ikhtilafu tadadi. Sisi sehemu kubwa tuko katika ikhtilafu tanawu'i.
Ikhtilafu tanawu'i ni kutofautiana katika jambo lenye ushahidi, ila tunatofautiana kaifiyatul istimali, namna ya utumiaji wa hicho kitu. Mmoja anaomba dua kwa kuinua mikono, mwingine anaomba dua bila kuinua mikono, mwingine anatingisha kidole, mwingine hatingishi kidole, mwingine anataka sunna ya kumsalia mtume kwenye sala tu, mwingine anataka akusanye watu hivi amsalie mtume. Hii ni ikhtilafu tanawu'i, tunaikhtilafiana katika aina ya kulitenda jambo, lakini jambo lenyewe lina asli ndani ya sharia. Sasa haya hayawezi yakajenga uadui baina yetu. Inatakiwa watu tushikamane na tuwe na tasamuhu bainana, kila mmoja msamehe mwenzie na ajue fadhila ya mwingine. Kwa kumalizia tu, kwa sababu muda umekuwa mrefu na wageni wetu wanataraji kuondoka siku hii ya leo, wale watakaoondoka kwa kweli tunawaombea kila la kheri kwa Allah tabaraka wa taala, kama jinsi walivyokuja na waweze kurejea kwa usalama na amani. Mungu awajalie mfike huko mughtanimina bima sallaitum birasulikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi mlivyomsalia mtume mzipate fadhila zilizokuwa nyingi. Na wageni wetu watakaobaki wasiwi na hofu ya aina yote, wabaki hapo, watakirimiwa. Sunna yetu sisi na tabia yetu tunajua sunna ya ikramu dhaifi ni moja katika nasaha za kipenzi wa umma. Kwa hivyo insha Allah, naona tusitawalishi muda sana katika mazungumzo yetu. Hawa waliyelifanya hili tunawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu awaongoze na waweze kuelewa wanachokifanya. Kama si sahihi, hakuna haja. Kama tuna magomvi yetu ya vyeo ya mataasisi zetu, tusubiriane huko, lakini pakija swala la maulidi tuache kwanza uadui wetu. Hili ni swala la kiibada na ni swala la kheri. Hakuna mtu atakayekuja hapa kumsalia mtume sisi tukawa na uadui naye, hata kama tuna uadui naye kwenye mambo yetu mengine. Akishakuja hapa kwenye hadhara, uadui tunaweka pembeni, tunamsalia kwanza mtume, tukimaliza mengine yanaendelea. Na hakuna haja ya kuendeleza uadui. Muislamu hanaga ile adawatun mudawama, uadui wa kudumu. Muislamu ana uadui wa dakika chache, ukishamalizika anarudi kwenye taa na kutaka islahi. Watu tushikanane katika nini? Katika islahu dhatil baini, kama qala al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo insha Allah niwashukuru pia wanaharakati vijana wa chini ya mti, wasije wakaseme nimewasahau. Siwezi kukusahau, nyie ni vigogo, mnajitahidi kwa kweli. Nyie ndo mmeamsha na kutifua fikra hii na mpaka leo inaendelea. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha. Kwa hiyo yule ambaye atakayehuisha, atakayeanzisha jambo lililokuwa lizuri, masha Allah, ataendelea kuzipata jaza kila linapofanyika. Mashallah, wataendelea kuzipata fadhila za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu sote atupe taufiki na maulidi hii tuzidi kuidumisha ndani ya nchi hii ili izidi kuwa na amani na utulivu. Lakini pia tunawashukuru na viongozi wetu wa serikali ambao waliweza kujitahidi kuweza kupambania hili jambo mpaka likaweza kurudi katika mahala pake. Ilikuwa tu ni suu fahamu ambao ziliingia hapa katikati, lakini walipoelewa na kupata ushahidi mzuri walitusapoti na walitamani tuendelee na jambo hili. Kwa hiyo tunawashukuru kwa juhudi zao na tunawaomba tu waweze kuwa pamoja na sisi. Ili ni jambo la kheri, ni jambo la kinchi. Tunapofanya hivi ni usalama ndani ya nchi, lakini pia kama tulivyosikia mashekhe waliomba dua za kuiombea nchi yetu. Haya yote yanarudi kwenye faida ya nini? Ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapopata wageni kama hawa, tunaomba serikali tusapoti ili tuzidi kuiombea kheri nchi yetu. Kila mgeni anapoingia inakuwa ni neema ndani ya nchi na neema kwa wakazi wa nchi hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha sunna hii, lazima tuidumishe, na tuna imani serikali yetu itazidi kutusapoti na kuwa pamoja na sisi mpaka kuondoka kwetu. Wazazi, vitoto, watoto watakao kuja baada yetu wataendeleza sunna hii insha Allah.
Kwa hivyo insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atubarikie na atuwekee wepesi. Mimi ningependa nisome ile dua ya mwisho ile, afu watu waendelee kama wataendelea kunani, ili tuisome ile dua yetu ya mwisho ya kumalizia maulidi. Nimefika Mwanza pale nimeona Sheikh Sungusungu alikuwa anasema haiwezekani maulidi kumalizika ijasomwa ile dua ya mwisho. Lazima ile dua ya mwisho tuisome. Acha tuisome, alafu tuna Darweshi Musa atakuja kutufungia. Mashaallah. Maulidi kitabu cha Barzanji kipo wapi? Watupe kitabu kidogo ili tumalizie dua yetu. Tuitikie dua ya mwisho jameni. Hii ndio maulidi yenyewe inafungia, inahitimisha hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه يكف العبد كفا، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجا، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، ولا تجعلنا
ممن أنواه
هوى، ولا تجعلنا هوى، وتني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا ذنبي جنينا، وتمحو عنا جنينا، وتمحو عنا جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من صالح الآمال ما عز الذرى، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى.
ممن أنواه كل ذنب كل ذنب
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء. وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا
ما منك رجونا،
فحقق لنا رجونا.
ما منك
اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة بوروندي وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه السبسب وربا، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وحصره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلى. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين بفضله.
صلى الله عليه وسلم،
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
على من منه شقت أسراري ونفرقت أنوار.
آمين آمين.
اللهم صل وسلم وبارك على من منه شقت أسراري ونفرقت أنوار.
آمين.
أسألك اللهم يا محاول حال والأهوار.
آمين.
حول حال أمة محمد عليه وسلم إلى حسن حال يا رب العالمين.
صلى الله
أسألك اللهم يا محاول حال والأهوار.
آمين.
حول حال أمة محمد وسلم إلى حسن حال يا رب العالمين.
صلى الله عليه آمين.
أسألك اللهم يا محاول حال والأهوار.
آمين.
حول حال أمة محمد إلى أحسن حال يا رب العالمين.
صلى الله عليه وسلم آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
أسألك اللهم يا محاول حال والأهوار.
آمين.
حول حال أمة محمد في بوروندي إلى أحسن حال يا رب العالمين.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
أسألك اللهم يا محاول حال والأهوار.
آمين.
حول حال أمة محمد في بوروندي إلى أحسن حال يا رب العالمين.
صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
أسألك اللهم يا محاول حال والأهوار.
آمين.
حول حال أمة محمد في بوروندي إلى أحسن حال يا رب العالمين.
صلى الله عليه وسلم آمين.
برحمتك Ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
As'aluka Allahumma ya muhawila hali wa ahwar.
Amin.
Hawila hali akwanina fi Kongo ila ahsana hali ya rabbul alamin.
Amin.
As'aluka Allahumma ya muhawila hali wa ahwar.
Amin.
Hawila hali akwanina fi Kongo ila ahsana hali ya rabbul alamin.
Amin.
As'aluka Allahumma ya muhawila hali wa ahwar.
Amin.
Hawila hali akwanina fi Kongo ila ahsana hali ya rabbul alamin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
As'aluka Allahumma ya muhawila hali wa ahwar.
Amin.
Hawila hali akwanina fi Palestine ila ahsana hali ya rabbul alamin.
Amin.
As'aluka Allahumma ya muhawila hali wa ahwar.
Amin.
Hawila hali akwanina fi Palestine ila ahsana hali ya rabbul alamin.
Amin.
As'aluka Allahumma ya muhawila hali wa ahwar.
Amin.
Hawila hali akwanina fi Palestine ila ahsana hali ya rabbul alamin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ya man idha arada amruhu bainaka fanun.
Amin.
Wa ya man la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
Amin.
Bihaqi sirri aslali kun fayakun.
Amin.
Aftah lana abwaba ulum kulli.
Amin. Amin.
Wa kashfi kullihi.
Amin.
Wa karama kullihi.
Amin.
Wa muluku kullihi.
Amin.
Wa hizza kullihi.
Amin.
Wa shifa kullihi.
Amin.
Wa qadiri kullihi.
Amin.
Wa aslali kullihi.
Amin.
Wa baraka kullihi.
Amin.
Wa rizki kullihi.
Amin.
Wa gina kullihi.
Amin.
Wa nulu kullihi.
Amin.
Wa rahma kullihi.
Amin.
Wal muluku li jami'i makhluqat.
Amin.
Baina arshi rahman.
Amin.
Sab'a samawat sab'a wal ard sab'a.
Amin.
Masyariq wal magharibi fil barri bahari min awwali zaman ila akhir zaman.
Amin.
Bihaqi alla ina awliya Allah.
Amin.
La khawfun alaihim wa lahum yahzanun.
Amin.
Wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu.
Amin.
Inna Allaha balighu amrihi.
Amin.
Qad ja'ala Allaha li kulli shay'in qudra.
Amin.
Azama alaikum ya ma'ashara arwaha ruhaniyat al-uluwiyyati wa sufuriyati.
Amin.
Arari abrari sakununa tatar arsh.
Amin.
Maliki jabbar.
Amin.
Asajidina lillahi wahidu qahar.
Amin.
Arijarina bi harbihim.
Amin.
Alladhi wakaka ala limaraikati ikram.
Amin.
Da iya ir wa ja iya ir.
Amin.
An yanazaru bihizati rabbihim.
Amin.
Wa an ya'unana biquwwati min indihim.
Amin.
Bihizati shamaka shamak.
Amin.
Haraj haraj.
Amin.
Atfu atfu.
Amin.
Agman agman.
Amin.
Atfai atfai.
Amin.
Asbahu tasbahu.
Amin.
Tawakkalu ya kudama hadhi asma.
Amin.
Wa aftah lana abwaba khairat.
Amin.
Wa shifa. Wa tijara.
Amin. Amin.
Wa rughina.
Amin.
Wal muluku li jami'i makhluqat.
Amin.
Baina arshi rahman.
Amin.
Wa sab'a samawat sab'a wal ard sab'a.
Amin.
Masyariq wal magharibi fil barri bahari min awwali zaman ila akhir zaman.
Amin. Amin.
Bi barakati sayyiduna Rasulillah Muhammad wa bi barakati sayyiduna Khidri.
Sallallahu alaihi Amin.
Wa bi barakati Sheikh Khalifani Kiumbe.
Amin.
Wa bi barakati jami'i anbiyahi wa mursalin.
Amin.
Wa jami'i awliya wa rijalullahi salihin.
Amin.
Khaswatan Sultan al-Awliya.
Amin.
Sayyidina Kutubu Rabbani.
Amin.
Wala Haikan Samadani.
Amin.
Sayyidina Gautharu Azam.
Amin.
Aba Muhammad Muhyiddin Abdul Qadir Jilani.
Amin.
Qaddasallahu sirruhu raziz.
Amin.
Wa bi barakati inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya hayyu alladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Salawatullahi ta'ala wa malaikatihi wa anbiyahi wa rusulihi.
Amin.
Wa jami'i kalikihi ala sayyidina Rasulillah Muhammad.
Sallallahu
Wa ahari sayyidina Rasulillah Muhammad.
Sallallahu
alaihi wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، نعم الإله ربنا الله، نعم الإله ربنا الله.
أسألك بنا يا ذا الجلال نهاية الختام بشهادتي، وأعينا حياة دائم العفا ببرد العيش جذبة.